Kwa majina naitwa Mwinjilisti John Michael Manega. Ninapenda kuwasalimu katika jina la Yesu wapendwa wangu wote, na ninawakaribisha katika mchana huu kwa ajili ya kujifunza somo fupi lenye ujumbe wenye nguvu sana, na ninaamini kabisa unaweza kwa kutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya yote, tunaomba tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya mchana huu. Ninakushukuru Mungu Mfalme, asante kwa ajili ya majira haya. Baba, asante kwa ajili hata kipindi hichi tunapoenda kujifunza somo fupi lenye ujumbe wenye nguvu. Mungu, ninakusihi Jehova Mfalme, ukahusike juu ya somo hili lijapoenda kwa watu wengi, na likawatoe katika maangamizo, likawatoe na likawafungue katika vifungo vya fikra na ufahamu. Asante Bwana kwa ajili ya nyakati hizi, nyakati zilizo za hatari, nyakati ambazo shetani amejaribu kuinua makucha yake na kutaka kumjaribu Mungu, lakini Kristo Yesu, asante kwa ajili ya kufa pale msalabani na ukasema imekwisha. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante Bwana, na ninaamini ya kuwa Bwana Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi katika mchana huu, ni katika jina la Yesu, amen. Basi wapenda ndugu zangu, ninapenda kuwashukuru tena na tena, na tunapoenda kujifunza somo fupi lenye ujumbe mzuri usemao kumuishia Mungu. Somo letu ni kumuishia Mungu. Yamkini umekuwa ukijiuliza unawezaje kumuishia Mungu hasa katika nyakati hizi za sasa, majira ya sasa yaliyoharibika. Lakini kwambie ndugu yangu kwamba ni rahisi mno kuliko vile unavyoweza kudhani. Tutasoma katika Wagalatia sura ile ya 2 na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linatuelezaje? Wagalatia sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema katika Wagalatia sura ile ya 2 na ule mstari wa 19, maandiko yanasema, haleluya, Bwana wabariki sana. Wagalatia sura ile ya 2 na ule mstari wa 19, maandiko yanasema, maana mimi mwenyewe ni mkosaji, maana mimi mwenyewe, samahani, maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Haleluya, haleluya. Hapa tunaona Mtume Paulo mwenyewe anasema yeye mwenyewe aliifia sheria ili amwishie Mungu. Na kumwishia Mungu ni jambo rahisi tu. Ni jambo rahisi tu. Ni namna vile ambavyo wewe utakuwa tayari kumwishia Mungu kwa njia ya kumwamini Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia ya kumwamini Mungu inakujaje? Ni rahisi. Ni rahisi kabisa. Ni namna vile ambavyo utamkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, nawe utaokoka. Hapo ndipo utapata haki ya kuweza kumwishia Mungu. Si wote ambao wanakuwa na nafasi ya kumwishia Mungu, si wote, bali zipo sifa za kumwishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa Paulo anasema yeye aliifia dhambi, aliifia sheria ili amwishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika ile Warumi 14 mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Maandiko yanatueleza je kuhusu Paulo mtume? Na Paulo mtume, ndugu yangu, ametufundisha mambo mengi mengi sana kutokana na jinsi ambavyo yeye aliweza kupitia katika nyakati ngumu. Tunajua Paulo aliliuzi kanisa nyakati zile za kwanza kabla ya Yesu Kristo kumtokea wakati ule akienda Dameski. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika ile Warumi sura 14 mstari wa 7, nayo inasema mstari wa 7 hadi wa 8, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Bali tukiishi au kwa tukifa ni mali ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hapa tunaona kumbe maisha yetu yote tunahitaji tumwishie Mungu. Kwa hiyo ukimwishia Mungu, hata ukifa utakuwa umekufa ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Kuishi maisha yetu, tunaishi hali tukiwa na Kristo Yesu. Kristo ndiye anayetupa uhakikisho wa kumsogelea Mungu. Amen. Hakuna namna nyingine. Unapokuwa unamwishia Mungu, utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuisogelea mbingu. Amen. Na mbingu unaweza kwenda mbinguni kwa njia rahisi sana, si vile ambavyo unaweza ukafikiri. Amen. Kwa hiyo tunaweza tukaona Mtume Paulo, tunasoma katika maisha yake ya awali, yeye alikuwa ni analiuzi kanisa. Alikuwa analiuzi kanisa kwa mambo mengi. Alikuwa akikamata mitume wakati ule mitume wa Yesu akiwaua, lakini ni kwa sababu alikuwa hajakutana na Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika Timotheo wa pili sura ile, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 9. Maandiko yanatuambia, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali ni kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kusudi. Kumbe tuliitwa kwa mwito mtakatifu. Mwito huu tunaupata kutokana na Kristo Yesu. Yesu alituita tangu milele, tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, tangu kuumbwa dunia hii, vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Hivyo ninakusihi ndugu yangu, ipo njia rahisi sana ya kumuishia Mungu. Njia mojawapo nikwambie ya urahisi ya kumkaribia Mungu ni kutubu dhambi zako na kuokoka. Amen. Namna ya hapo hakuna njia nyingine ya kumkaribia Mungu na kumuishia Mungu. Kumuishia Mungu manake maisha yako yote umeyakabidhi mbele za Mungu. Mungu ndiye atakayekuwa kiongozi wako, atakuwa anakuongoza katika mema yote, katika kutenda mema. Namna hiyo hakuna baraka utakayoipata kama utoweza kuwa na Mungu. Hakuna miujiza yoyote unaweza ukaipata kama utakuwa na Mungu. Hivyo ndugu yangu, nakusihi kwa sauti ya upole kabisa, mkaribie Yesu ili upatanishwe na Mungu. Maana tunaye mpatanishi mmoja tu, naye Kristo Yesu, ambaye alikufa pale msalabani akamwaga damu yake ili sisi tupate kuokolewa kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna namna nyingine. Warumi ile 10:9 inasema, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unaokolewa. Unaokolewa katika hukumu ile ya jehanamu ya moto ambayo alikuwa ameandaliwa shetani na malaika zake. Namna hiyo hakuna. Ndugu yangu mpendwa, ninakusihi kwa sauti ya upole sana, pokea Yesu siku ya leo. Hatujui ya kesho, hatujui atakazaliwa kesho, hatujui. Dini yako haiwezi kukuokoa, wala viongozi wako wa dini hawezi kuokoa, maana wao sio waokoaji. Anayeokoa ni Yesu Kristo tu, si mwingine. Angalia Yakobo anatuambia, maana sisi ni mvuke tu uvukao. Sisi ni kama ua ambalo jua likitoka huwa lile linanyauka. Mvuke ukiwa unatoka alfajiri, jua linapotoka mvuke ule upotea. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Hatujui litakalozaliwa leo au kesho au baadaye. Hatujui mimi na wewe. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Angalia, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu. Biblia inasema katika ile Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 18 inasema, tasoma Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 18. 18. Maandiko yako wazi ndugu yangu, kwa nini upotee? Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 18 inasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu yangu, Usipoamini umekwisha hukumiwa. Unatembea hali ukiwa na hukumu. Sasa kwa nini utembee ili hali unalisikia neno kama hili? Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu yangu, muda usingalitosha, mambo yako ni mengi sana, lakini ninakusihi kwa sauti ya upole sana, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla ya yote, fuatilia sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ee Yesu, lifute jina langu katika vile vitabu vya hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana umeniokoa. Nami ninakuombea Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya yoyote yule ambaye amesikia ujumbe huu na kupokea wokovu kupitia ujumbe huu. Baba, ninakusihi kama jinsi ulivyosema kwamba aaminie asiyeamini amekwisha hukumiwa, naye aaminie amekwisha kuokolewa. Baba, ninakusihi ukalifute jina la yule yote ambaye amelisikia neno hili katika vile vitabu vya hukumu, na ukaliandike jina hili katika kile kitabu cha uzima. Sante Bwana Yesu, ninajua ulinzi wako Bwana utakuwa pamoja naye, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao wamesikia ujumbe huu, ninaomba kwa ajili yao kwamba wanapita katika dhiki, kwamba wanapita katika majaribu, kwamba ni magonjwa, kwamba ni uchumi, kwamba ni kukosa usingizi, nguvu za giza ambazo zinawasumbua kwa namna iwayo yote ile, na kwa jina la Yesu ninaachilia malaika wa Bwana kule kule waliko kwa njia ya sauti, wakakutane na mipango ya kila namna ya giza, na malaika wa Bwana haribu kila kazi za giza, mipango ya giza ikaharibiwa kuanzia sasa. Nguvu zozote zilizopata nafasi juu ya dada huyu, juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kila kijana, oh, kwa ajili ya kazi yako pale msalabani Yesu ukasema imekwisha, hata pazia lile likachanika kuanzia juu hata chini. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba mbingu hata sasa ziko wazi kwa ajili yao. Baba, ninaachilia baraka juu yao sawa sawa na Mathayo 18:18. Baraka zako za afya, baraka zako za uzima, baraka zako za uchumi, Bwana ukamguse kila mmoja, iwe ni biashara yake, iwe ni maisha yake, iwe ni ndoa yake, ukamguse kila mmoja mmoja ambaye anasikia nafasi hii. Asante Bwana, nimeomba haya yote nami nikiamini ya kuwa Bwana utakuwa pamoja nao hata sasa, ni katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, ninakushukuru sana.
Amen.
Kama nilivyoweza kusema, kwa majina ninaitwa John Michael Manega. Asante, ubarikiwe. Shalom, shalom.